Good afternoon, Tanzania. You're watching Fabidigo TV Sports News, or your trusted source for accurate, balanced, and breaking news.
Ya Fabidigo TV. Usisahau kusubscribe, like, share na kucomment habari za Fabidigo TV.
Okay. Yes, wana Fabidigo TV, Mwamba wa Lusaka. Baada ya kuongea habari za Mwamba wa Lusaka, leo tunaingia kwenye zile ambazo tumekusanyiwa na wadau wetu wale wanaosambaa kutafuta habari, sisi tukiwa studio tukikusanya habari za uandishi wa habari wetu wa Fabidigo TV. Okay, usisahau kusubscribe, kulike na comment. Leo ni siku nyingine tena, siku ambayo Simba Football Club wanaingia kwa Mkapa wakiwa na kumbukumbu mbaya ya kupoteza mechi tatu bila kupata ushindi. Mechi tatu kuanzia kwenye makundi wametoa draw mbili, na pia mechi ya kwanza katika makundi walifungwa na ya timu ya Angola wakifungwa goli moja. Kocha wao akiwa ni Pantev. Leo ni kocha mwingine ambaye ni kocha South Africa huyo ambaye amemlisi Fadlu Fadlu. Lakini leo tunaweza kusema kitu gani kinaweza kutokea? Ukiwauliza wachezaji wengi wao wanasema tutajitoa kimasumaso kuwafurahisha wana Simba Football Club. Fabidigo TV imeenda mbele zaidi kuangalia chini ya kapeti. Je, viongozi vipi wanasemaje? Viongozi wa Simba wakiwa nasemewa na Ahmed Ally. Ahmed Ally kama msemaji wa Simba, Ahmed Ally amesema leo walikuwa anasema kwamba ili kuelekea mechi ya saa 10 ambayo ni Jumapili siku ya leo, kwamba amesema kwamba jana alikuwa anawaombea wekundu wote washinde, yani kwamba waliovaa nguo nyekundu washinde. Bahati mbaya au nzuri kwake kwamba Yanga wametoa draw jana, lakini leo anasema yeye nyekundu tena ziendelee kushinda, yani zile ambazo zitavaa jezi nyekundu ziendelee kushinda. Ahmed Ally anasema zinazovaa jezi nyekundu ziendelee kushinda. Kwa leo kama siku ya Jumapili wanasema kwamba kwa nguvu za Mwenyezi Mungu endapo tutafika salama muda wa saa 10 uwanja wa Mkapa Temeke pale, wanasema kwa Mkapa toki mtu, ile misemo yao ya do or die, kwa Mkapa toki mtu, ubaya ubwela, unatakiwa ufanye kazi siku ya leo. Ni maneno mazuri ambayo yamekuja baada ya sisi kusoma habari tulizotumiwa na maripota wetu na interview zao zikiwa zimeongelewa, lakini sisi tukichambua kwa kuongea sisi kama sisi tukinukuu kama vile tunavyonukuu. Habari ni kwamba Simba Football Club wanaanza leo kupata pointi tatu ili waweze kukusanya pointi tatu kwenye kibubu chao ili waweze kufika salama katika njia yao. Maisha yanaendelea. Simba Football Club wanaamini ya kwamba wana uwezo wa kufuzu kuingia klabu bingwa robo finali, kwa sababu wanaamini kwamba kama kuna kipindi fulani walikuwa na fuzu na pointi 9-9, kipindi cha Patrick Aussems walishinda mechi tatu nyumbani wakiwa na pointi 9 walifuzu kwenda robo finali. Kwa vile bado mechi tatu, wanaamini kwamba ni kufa na kupona, lazima tushinde hizo mechi tatu. Lazima wakishinda wafanye ukweli ili waweze kufuzu kuingia robo finali. Na habari ya kwamba wanaangalia watani wao, wamesema kila mtu anaangalia cha kwake, kila mtu atakufa kivyake, maana kuzaliwa ni peke yako na kufa peke yako. Ni msemo wa Ahmed Ally ambao akiwa anaongea akiwa anatania, tukiwa tunamuuliza sisi Fabidigo TV katika habari hiyo. Ni habari ambayo imefurahisha kwenye mtandao ya Ahmed Ally, Instagram, Facebook page. Ukimfuatilia anakuwa ni mtu mwenye furaha wa kujiamini mara baada ya sana pale wa Yanga walivyotoa draw jana kule Amani, uwanja wa Amani kule Zanzibar, Yanga wakiwa wameanza kufunga goli lakini wakisawazishiwa goli na wale wale ambao wanaitwa Al Ahly, timu kubwa Afrika namba 1 kabisa, timu inayoongoza kwa muda wote. Nakwambia ukweli kwamba Simba wanaamka, nasi kama Watanzania tunaiombea Simba wafanye vizuri. Usisahau kusubscribe, kulike na comment kupata habari zetu zilizokamilika na za ukweli. Kila muda tutakuwa na nyie ili kuwaletea habari. Hii ni Ahmed Ally akiongea haya. Asante sana, endelea kusubscribe, kulike na comment. Kama ilivyo ada, nasi tunasema Temeke, uwanja wa Mkapa tutakwepo ili mtu uweze kuwaletea breaking news zilizokamilika, ambazo hizo breaking news zitakuwa katika upande wa nguo nyekundu kabisa. Asante sana.
Ya Fabidigo TV. Usisahau kusubscribe, like, share na kucomment habari za Fabidigo TV.
Good afternoon, Tanzania. You're watching Fabidigo TV Sports News, or your trusted source for accurate, balanced, and breaking news.